Kuhakikisha inaafikia ujenzi wa nyumba 500,000 za bei nafuu ifikiapo Disemba mwaka ujao chini ya mpango wa makazi nafuu. Haya ni kulingana na Waziri wa Ardhi, Makazi na Ustawi wa Miji Alice Wahome, ambaye anasema kuwa tayari takriban nyumba 320,000 zinajengwa katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni ishara ya hatua zinazopigwa kufanikisha azma hiyo. Mwandishi wetu wa habari Robert Gakure na taarifa hiyo kikamilifu.
Ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo Waziri wa Ardhi, Makazi na Ustawi wa Miji Alice Wahome anasema kuwa tayari takribani nyumba 320,000 zinajengwa, huku baadhi zikiwa tayari zimekamilika.
Kuna wale walikuwa wanasema haitafanyika, at the affordable housing project or program does not exist. At the moment, we have now built in progress 320,000 housing units.
Akizungumza katika eneo bunge la Kandara, Waziri Wahome anasema hatua hii inalenga kuhakikisha kila Mkenya anapata makazi bora, salama na yenye heshima kama haki ya msingi ya kuishi katika mazingira yanayostahili.
Next year 2026, kwa register yetu ya ile nyumba tutakuwa tumejenga, tutakuwa tunaangalia over 500,000 units, na zinaanza tu hapa Makenji, enda kule Kiharu tutajenga, enda Kangema tutajenga, enda Embu ziko, enda kila pahali kwa kaunti zetu zote 47.
Anatoa onyo kali kwa watu wanaojihusisha na ulaghai wa ardhi, akisema wizara yake iko makini na haitasita kuhakikisha wanaokiuka sheria wanashtakiwa.
Ninaendelea kupigana na mikora, mikora ambaye inaangamiza wananchi kwa sababu ya kutaka kuchukua ardhi ambaye sio yako. Wewe unalala hivi unafikiria ile shamba pahali fulani nitaendea. Ni wewe na mimi, ni wewe na serikali.
Wakazi wanapongeza miradi ya maendeleo inayoendeshwa na serikali, yakiwemo makazi ya bei nafuu, masoko ya kisasa, miundombinu ya barabara pamoja na miradi mingine, wakisema imeleta mageuzi makubwa na kutoa ajira kwa vijana wengi.
Tunaona serikali imefanya kazi nzuri kwa maana imetuwekea mambo ya affordable house, na tunaona ya kwamba kama wananchi wa Kandara tutafaidika kwa sababu hizo nyumba ni za wananchi.
Kwa sasa miradi hii inaendelea kufanikishwa katika kaunti mbalimbali, huku serikali ikisisitiza dhamira yake ya kuhakikisha kila Mkenya anaishi katika makazi salama na yenye hadhi. Robert Gakure, TV47, Murang'a.